Mtazamaji wa Villa TV Online, tukishirikiana na Amisi Hassani TV tumetimba katika sherehe ya Amisi Tygo ambapo amefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Ungana nasi bega kwa bega upate vionjo vingi kabisa, ambapo leo ni Sunday 13 Februari. Kumbuka upo nami kwenye mic Aloma Pascale, nyuma ya kamera ni Chance Kivuruge. Usituchoke ndugu mtazamaji, tutakufahamisha mengi atakayojiri katika hafla hii ya Amisi Tygo.
Jamani, pigeni makofi kwa Bakala. Huyu ndo anakuanga baba Bakala.
Nakwambia ni ayawi ayawi katika sherehe ya ndugu yetu Amisi Hassan. Basi hapa pembeni yangu niko na mama muhimu sana katika sherehe. Mama, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Sala Abwe.
Habari ya leo?
Habari yangu ni nzuri tena ya furaha.
Wewe ni nani yake na ndugu huyu Amisi?
Mimi ni bibi ya mjomba yake, yani mimi ni mjomba yake ya Amisi, baba yake ya Onesco.
Unaweza ukasemaje kuhusikana siku ya leo?
Yaani jamani, tuna furaha sana na hii habari ya Bubiele, sherehe ya Bubiele, sherehe iko sawa, watu wanakula shiba, tunacheza, tunamtakia tena kila la heri Mafanikio, familia njema jamani, tunashukuru sana. Asante na Mungu ambariki kwa hichi alichokifanya. Asante.
Huyu ni mtoto wangapi wa ndugu Amisi?
Huyu ni mtoto wake wa pili.
Wewe kama wewe unamwombea ndugu yetu Amisi nini haswa zaidi sana kwa hichi alichokifanya hapa kwa upande wa ujombani?
Kwa upande wa ujombani, sisi kwanza tunampa baraka zake, Mungu ambariki kwa hicho alichokifanya ambacho hatujawahi kukiona. Mungu azidi kumzidishia, na popote ambapo alitoa hichi kipato kwa sisi kusherekea, na Mungu amzidishie maradufu. Asante sana.
Bwana ndugu mtazamaji, hiyo ni kauli ya mjomba yake na ndugu yetu Amisi akimtakia kila njema. Na wewe fanya hivi ili siku moja na wewe utakiwe kila njema. Nikushukuru sana mama.
Asante sana na Mungu awabariki pia.
Asante. Hapa tuna mtu muhimu sana katika sherehe hii. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Elias.
Habari ya leo?
Hali leo ni safi kabisa, tuna sherehe kubwa sana ya Mwipwa kukumbuka wajomba mtu, na kweli leo ni shangwe kubwa sana, na Mungu ambariki na hata wakaka zake wadogo zake popote walipo wafanye mema kama haya. Kwa kweli Mungu ambariki na watoto wote na kizazi chake chote kibarikiwe. Mungu ambariki, tunashukuru sana, asichoke, aendelee kufanya hivyo. Ona kisi ulimwengu unamshabikia, ona kisi ulimwengu unavyompatia baraka zaidi. Asichoke zaidi na awe sharp katika maisha yake. Tunasema Mungu awe pamoja nasi sisi wote, amen.
Wewe ni nani yake na ndugu yetu Amisi Hassan?
Mimi nambari 1 mjomba wake. Mimi mjomba wake kabisa hapa kambini Nyarugusu, mimi ndiye numero 1, hata Kongo ni hivyo hivyo.
Unaonaje sherehe ya leo?
Sherehe leo kwa kweli inakata shoka kabisa kwa kweli. Naona ulimwengu wote unashabikia, unafurahia. Kuna mabia, kuna gongo, kuna pombe za kila aina, kuna vyakula vya kila aina, na watu wote wameshabikia, wamefurahia na wameomba hii mambo isiwe leo tu, isikatike, iwe endelevu. Kwa kweli Mungu awe pamoja nanyi.
Umepokeaje kuhusu kuzaliwa kwa mtoto huyu?
Kwa kweli mtoto huyu yeye amepewa jina kamilifu kabisa, Matumaini. Yeye awe mwenye ushindi katika maisha yake. Tumempokea kwa moyo safi na Mungu azidi kumbariki, na naye matumaini ya kwamba mambo yatakuwa vema zaidi, atakuwa ni Mkristo mwema na atafanya mema zaidi kupitia jina la Yesu Kristo. Hiyo ni kweli.
Bwana mpendwa mtazamaji, hiyo ni kauli ya mjomba wake nambari moja kabisa popote ulimwenguni kama alivyotangulia kuongea. Nikushukuru sana mzee.
Asante sana, tuzidi kubarikiwa na sherehe njema iendelee.
Mambo ile nyumba nyumba. Leshe Mungu amwila kenga kwa. Shia nano.
Ayawi ayawi katika sherehe ya baba la baba Amisi Tygo. Kumbuka ni Villa TV Online ikiambatana na Hamisi Hassan TV, na hapa tuna bonge la mtu kabisa. Braza, vipi?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Msafiri Seke Londo.
Wewe ni nani yake na ndugu yetu Hamisi?
Mimi ni kaka yake, mtoto wa mjomba wake.
Unaweza ukasemaje kuhusu sherehe ya leo?
Asante kuhusu sherehe leo, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa maana sote wazima. Vile vile nimshukuru na nimpatie hongera ndugu Amisi Hassani TV au Mr. Tygo kwa kuweza kukamilisha sherehe ya leo na kuweza kupata mtoto wa pili ambaye anaitwa Honest.
Wewe kama wewe uliposikia ya kwamba mtoto wa ndugu yako amejifungua, ulijisikiaje na ulisemaje?
Kweli nimejisikia furaha sana, maana ni jambo la kushukuru Mungu, maana mwanamke alikuwa mimba na mwanamke akiwa mimba tu mtu waga anazidi kusali maana ajifungue vizuri, na kweli alijifungua vizuri na tunashukuru maana sherehe nayo inaendelea vizuri.
Unamwombea nini ndugu yetu Amisi?
Tu Amisi Tygo mimi namwombea tu mafanikio mazuri na azidi kuwa na moyo kama huu wa ushikamano na ushirikiano, kwa sababu nashukuru hapa huu ni ujombani. Hapa ni ujombani kwa ameona umuhimu wa mjomba nao, kwa ndo masherehe imeenda hivi. Kwa tu nipatie big up sana na azidi kuwa hivyo, tupo pamoja sana.
Bwana, kama ulivyosikia huyo ni kaka yake upande wa ujombani, na ameshukuru sana ndugu yetu Amisi. Nisikuchoshe sana braza, ni kushukuru sana kwa hili.
Asante sana.
Bwana, usituchoke na kuambia ni ayawi ayawi katika sherehe ya braza Amisi Tygo, na hapa nikiwa na mtu mwema sana. Braza, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Fabian Asumani.
Wewe ni nani yake na ndugu yetu Amisi?
Mimi ni rafiki yake wa karibu sana.
Unaweza ukasemaje kuhusu sherehe ya leo?
Mimi cha kutanguliza ni kuonesha furaha zaidi kufuatana na hii sherehe. Huyu ni mtoto tayari wa pili, wa kwanza alizaliwa mwaka juzi 2020. Sherehe yenyewe tulifanyia pale uwanjani de pale, na hii ni ya pili. Hapa tuko PD na jana tulikuwa tuko kule Kie. Na hisi ni furaha kubwa. Mimi sina mengi zaidi ya kuongeza, zaidi ya kuonesha kwamba ni furaha. Tumesha kula, tumesha kunywa. Sina zaidi ya hayo.
Wewe kama wewe rafiki yake unamtakia nini ndugu yetu Amisi kwa hichi alichokifanya hapa?
Mimi nimtakie mema na Mungu azidi kumbariki, kwa sababu walio wengi ndugu jamaa na marafiki, hichi kitu kimewapendeza, tumefurahi zaidi na bado furaha ni endelevu, maana pia tarehe 27 pale D1 kuna mechi kati ya Makombora na D1 kwa sababu ya kumuhenzi huyu mtoto ambaye amezaliwa hapa, kumtakia mema katika maisha yake. Yaani kiufupi tunamwombea mtoto ili aendelee kufanya mazuri kufuatana hizi sherehe ambazo tumezipenda hapa.
Bana, hiyo ni kauli ya rafiki yake wa karibu sana akiwa anatoa maono yake kuhusikana ndugu yetu Amisi. Kwa kweli huyu Amisi hapa kwetu Nyarugusu ni mtu muhimu sana. Nikushukuru kaka kwa hili.
Asante sana.
Hii nani hii budget itoka tena kujazwe tena ingine. Hii ni chumba ya wajomba mtu ndio wako hapa. Ndio sala yangu. Shukuru sana, asante sana.
Na ule onge wahitaji na ule onge kabisa. Ni wa present babota bose nkambi. Sawa, tashukuru sana. Umoja. Asante sana.
Jina la Bwana litukuzwe. Libarikiwe tena. Na Mungu aendelee kuwalinda. Usiku kama mchana. Malezi nakupa Baba kwa watoto. Ulindaji nakupa Baba. Hata katika kazi wabariki. Damu kutoka mbinguni wa malaika. Wakwe wanamulenda pahali pote. Na jina lako libarikiwe.
Mambo ile nyumba leshe Mungu amwilakeka kwa
Bwana shikwe nawa.
Yete
Ilenganya kochu ya kamwana ibota muputa kabule libocha mwana engechanga lwanga pima kamanga onga
Balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, niwe dada saketemi, balo bamba mitwe, sote bizo bawa memi, balo bamba mitwe, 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 niwe dada saketemi, balo bamba mitwe, sote bizo bawa memi, balo bamba mitwe.
Mwana wa mlume, mani ebula, mani ebula. Wawe tena mangani mwasake chini, ujo wenu mwana tashiwe chebubala, walomeya chemi yalo sina alemi. Wetumwa, wetumwana ya ilela, wetumwana, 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 wetumwana butaitwalela mwana. Ayo, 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 wetumwana, ayo, ayo, butaitwalela ayo, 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 wetumwana, ayo, ayo, butaitwalela mwana. Ayo byakiro polta pasiro. Balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe. Niwe dada saketemi, balo bamba mitwe, sote bizo bawa memi, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe, balo bamba mitwe. Niwe dada saketemi, balo bamba mitwe, sote bizo bawa memi, balo bamba mitwe.